Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Yule kaka mlemavu aliyeongea kwa niaba ya asogee pale halmashauri. Jamani, ndugu zangu Wanacharangwa, halmashauri zote zina fungu la kuona linatoa mikopo 4% linawapa wanawake ambao wamejiweka katika vikundi. Vikundi vyenyewe ni rahisi kuviunda, watu watano watano. Mkishakaa watu watano watano, mnamwakilisha hapa mheshimiwa diwani anayeingia kwenye vile kule vikao, yule ndo anayeenda kuwasemea na kuwateteeni. Kwa hiyo ni wa kumkamata haswa kuhakikisha kwamba 4% za wanawake zinafika Charangwa pia. Lakini mjiunge vikundi, sio mikopo ya mtu mmoja mmoja. Wa vijana, na nyinyi pia mna hiyo fursa, vijana wa kike na kiume, na nyinyi mnaunda vikundi, mna 4% zenu pale za mapato ya ndani, ni fedha nyingi. Mkichangamkia hiyo fursa, mnajikwamua kiuchumi kwa kupata mikopo isiyo na riba. Na kwa walemavu kuna 2%. Kwa hiyo halmashauri inatoa 10%. 4 vijana, 4 wakina mama, 2 walemavu. Na tunapokuwa katika jamii yetu, tunapokuwa na vijana kama hawa, nimejaribu kumfuatilia huyu aliyekuja kuongea. Nimeambiwa anajishughulisha kuuza maji, ndivyo? Unapomuona mlemavu anajishughulisha, hata kabla serikali haijaja kutia mikono yake, sisi wenyewe pia tuna wajibu wa kuwasaidia. Sisi wananchi pamoja na serikali ndio tutaweza kuwasaidia hawa wenzetu wenye mapungufu kidogo. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mimi hili nimelipokea, nafahamu wapo wengi, ila kwa huyu aliyejitoa kimasomaso kufika mbele, mimi nitafanya kidogo kwa ajili yake. Kama yeye anauza maji, basi nitamwezesha kidogo. Mimi kama mkuu wa wilaya nina 20,000 yangu hapa, lakini naomba hapa meza kuu yoyote atakayeguswa, sio lazima, Mungu atakapokugusa unaweza ukaongezea kwenye hii 20, tumwezeshe huyu kijana ili angalau apate chochote kile.
Weka umo kwenye.
Haya, dasi wangu naye ametoa 10,000, tuna 30,000 kwa ajili ya kijana. Tunajaribu kuonyesha mfano, nyinyi mnaoishi na hawa tuwasaidie. Haleluya. Huku viongozi wetu nao wametuongezea 20,000, tuna 50,000 hapa. Wanacharangwa, mnaona inavyowezekana? Kwani hapa tumetumia nguvu nyingi? Ndio maana nikasema sisi ni wanadamu, tuna uchaji tofauti na wanyama wengine. Hata nyinyi ongeeni huko mnakoishi, nyumba tano tano, kumi kumi, kijiji, tuwasaidie hawa ambao wana mahitaji maalumu. Basi huyu kijana atawakilisha wengine kwa huu mtaji mdogo, naamini utamsaidia. Oh, tunashukuru kuna mwingine ameguswa kule, tunashukuru sana. Hata huko yeyote anayeguswa tunakaribisha.
20,000.
20,000 kaka yetu ametuunga mkono. Tuna 5,000 imeongezeka. Tuna 5,000, kwa hiyo tuna 75,000. Mmeona inavyowezekana? Hivi jamani, kwa hizi shughuli zetu ndogo ndogo 75,000 si ni mtaji mzuri? Haya. Tumeshaongezewa 5,000 nyingine na afisa maendeleo, tuna 80,000. Wanacharangwa, mmeona inawezekana? Kabla hatujasubiri na kuililia serikali, tuweze na sisi wenyewe kujibeba kwa sababu tunaweza. Unaona Mungu wetu anavyotupenda, mzee naye anaongeza 5,000, sasa tuna 85,000 kwa ajili ya kijana. Huu ni mtaji mzuri kabisa, nina uhakika huyu kijana unakwenda kumsaidia. Uongo? Basi mimi nawapeni ushauri, nawapeni hamasa, tusaidiane kabla ya kuililia serikali kwa sababu tunaweza. Leo kwa haraka hawajaweza kufika hapa mbele. Charangwa wewe.
Shukuru mkono, shukuru mkono. Weka mfukoni mwanangu. Weka mfukoni hizo zote.
Basi tunashukuru.
Tunaona kwamba muda umekwenda. Unaona kuongea kitu gani tena? Huyo mtu wa mwisho jamani, naamini tumeshaongea mengi, tunakwenda kuyatekeleza. Hawajaweza kufika hapa mbele. Chalangwa we.
Shukuru mkono. Shukuru mkono. Weka mfukoni mwanangu. Weka mfukoni zote.
Basi tunashukuru, tunaona kwamba muda umekwenda. Unaona kuongea kitu gani tena? Huyo mtu wa mwisho jamani, naamini tumeshaongea mengi, tunakwenda kuyatekeleza. Hawajaweza kufika hapa mbele. Chalangwa we.
Shukuru mkono. Shukuru mkono. Weka mfukoni mwanangu. Weka mfukoni zote.
Basi tunashukuru, tunaona kwamba muda umekwenda. Unaona kuongea kitu gani tena? Huyo mtu wa mwisho jamani, naamini tumeshaongea mengi, tunakwenda kuyatekeleza.
Mara baada ya harambee ya mkuu wilaya ya Chunya, unajisikiaje sasa?
Amani.
Mtaji huu unatarajia kuufanyia nini hasa?
Nianzishe sabuni. Sabuni.
Na unafanya biashara ya kuuza maji, unafikiri pia inaweza kukusaidia kuongeza kasi ya biashara yako?
Eh.
Nini unaambia wanachunya hasa kuhusiana na hali hii ambayo pia mkuu wa wilaya amekusaidia?
Nasema fanye kazi. Ukifanya kazi Mungu atakusaidia.